إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khutbatuna al-yawma, khutba yetu ya leo, نتحدث من حديث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Tuzungumza kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam الذي روى الإمام مسلم ابن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى في صحيحه بسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba mtukufu عبد الرحمن بن صخرة الدوسي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، amepokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman Satarahu Allah fi dunya wal akhirah. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Hadithi hii ya Mtume wetu alayhi salatu wassalam imekusanya fawaida adhima, imekusanya faida nyingi sana kubwa, na hazitatosha kuzielezea zote katika maukifi hii ambayo ni maukifi inahitajia jumla ya maneno na kiasi kidogo katika tafsiri. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii, jambo la kwanza ameelezea faida anayoipata Muislamu katika kumsaidia Muislamu wenzake. Akasema alayhi salatu wassalam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumsahilishia, kumtilia wepesi, kumuondoshea, huwezi kuondosha chote, kupunguza tabu moja katika tabu ambazo zampata muumini katika hii dunia, sawa ni tabu katika maisha na sawa ni tabu katika dini. Ukamuondolea ndugu yako Muislamu tabu aliyokuwa nayo katika tabu alizonazo nyingi hapa duniani, wewe ukaondoa moja peke yake. Asema Mtume wetu alayhi salatu wassalam, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama, Allah naye atamuondolea huyo mja wake tabu kunako tabu za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama, siku ambayo watu watahitajika kutoa ushahidi wao wa yale waliokuwa wakiyafanya duniani, na watu watatolewa ushahidi na viungo vyao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lanansura rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu, pia tutawanusuru walioamini, tutawanusuru katika haya maisha ya dunia na pia tutawanusuru siku ya Kiyama, siku ambayo patasimamishwa ushahidi wa kila jambo ambalo mwanadamu analifanya katika dunia. Tunahitajia kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia siku ya Kiyama Allah ataiweka mizani yake ya uadilifu kwa kuwahukumu waja wake kwa yale waliofanyiana baina yao. Yauma nad'u al-mawazin al-qist, siku ambayo tutaweka mizani ya uadilifu.
Siku ya Kiyama, siku ambayo yauma alqiyama la tudhlam nafsun shay'a, nafsi ya mtu haitadhulumiwa chochote. Ni siku ambayo yauma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, mzazi hatomsaidia mwanaye wala mtoto pia hawezi kumsaidia mzazi wake chochote. Siku hii ambayo tabu zake huwezi kuzilinganisha na tabu za dunia. Utakapokuwa umemsaidia ndugu yako Muislamu ukamtatulia tabu moja katika tabu alizokuwa nazo, huwezi kuzimaliza zote, lakini ukajitahidi kumuondolea tabu ndugu yako Muislamu, sawa ni tabu katika dunia yake au ni tabu katika dini yake aliyokuwa nayo, Allah na yeye atakuondolea tabu miongoni mwa tabu za siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na yule ambaye atampokea wepesi yule mwenye uzito, ndugu yako maisha yake yamekuwa magumu, shughuli zake zimekuwa haziendi, ana uzito katika mambo yake, wewe ukamtilia wepesi, sawa ni katika madeni ukamsamehe, sawa ni katika kumkopesha ukamsaidia, uzito aliokuwa nao katika maisha ukamtilia wepesi katika uzito huo, uzito aliokuwa nao katika dini ukamsaidia kuondolea uzito huo. Allah subhanahu wa ta'ala naye atakuondolea mazito ya duniani, pia atakuondolea mazito ya akhera. Hakuna asiyekuwa na mazito. Inawezekana ukamfikiria kiongozi wa nchi hana mazito, anayo mengi sana. Inawezekana ukamfikiria mtu wa kawaida hana mazito, anayo mengi sana. Hakuna asiyekuwa na mazito katika wanadamu, na kila mmoja ana uzito kwa upande wake. Msaidie ndugu yako Muislamu kumwondoshea uzito aliokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea wewe mazito ya duniani, pia atakuondolea mazito ya akhera. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu aibu alionayo, makosa aliyoyafanya, ukastiri kwa ndugu yako, Allah na yeye atakustiri wewe hapa duniani, pia atakustiri akhera. Umefahamu ndugu yako ana aibu fulani, amelifanya jambo ni fedheha, sawa ameiba, sawa ametapeli, sawa amezini, amefanya muda katika mambo ya aibu. Wewe ulipoipata ile aibu waweza kuitangaza kwa watu, lakini ukaificha aibu hiyo kana kwamba hujui chochote, ukamstiri ndugu yako Muislamu. Allah na yeye atakustiri hapa duniani, aibu zako hazitatolewa, watu watazihifadhi. Si kwamba hawanazo, wako nazo, lakini watazihifadhi kwa sababu wewe umehifadhi aibu za ndugu yako. Pia siku ya Kiyama unazo aibu ambazo Allah angeweza kukudhalilisha mbele za watu, atakustiri siku ya Kiyama aibu zako, kwa sababu ulimstiri ndugu yako Muislamu hapa duniani pale ulipoipata aibu yake. Mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri na yeye aibu zake hapa duniani, na pia atamstiri aibu zake akhera. Kisha akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama kana al-abdu fi auni akhihi kana Allahu fi hajatihi. Mtu anaposhiriki katika jambo la ndugu yake, ana shida fulani katika shida za kidunia, Na wewe ukashiriki katika shida yake, ukamsaidia kutatua tatizo lake. Anahitaji kufika mahala kumuona kiongozi, hana uwezo wa kufika pale, ukamsaidia, mkafika pale ukamsaidia kutatua shida yake. Lakini pia anaweza kuwa na shida za kimaisha, ukamsaidia katika shida zake, ukashirikiana naye katika shida za kidini, ukashirikiana naye kutatua zile shida zake. Basi Allah na yeye hatawacha kukusaidia wewe, atashiriki Allah katika kutatua shida zako, matatizo uliyokuwa nayo. Hadithi hii ina faida nyingi sana katika kutuelekeza sisi namna ya kuishi pamoja vizuri, na namna ya kusaidiana, na namna ya kuwa na huruma baina yetu. Masahaba wa mtume wetu alayhi salatu wassalam walipoyafanyia kazi haya maneno, Qur'ani ilikuja ikawazungumza maneno ambayo mpaka leo tunayasoma kwa sababu ya kuyafanyia kazi mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu pia ulikuwa una hamu ya kuwajua masahaba kwa sababu walikuwa na tamaka na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawaishii kusoma peke yake wala hawaishii kusikiliza peke yake, walikuwa wakisikia kwa mtume wanayafanyia kazi yale mafundisho, inakuwa sababu ya mtu kubadilika. Unaweza kuwa wewe wapenda kutatuliwa matatizo, lakini wewe hupendi kutatua matatizo ya wenzako. Allah ataacha kuyatatua matatizo yako. Unapenda watu washiriki katika haja zako, lakini wewe hushiriki katika haja za wenzako. Wanakueleza mimi na haja fulani na haja fulani, sina wakati, sina pesa, sina muda, nimebana na shughuli. Allah na yeye atarudi nyuma kukusaidia mambo yako. Watu wajitume kusaidiana, kustiriana, kuondoleana mazito waliokuwa nayo katika maisha. Shida alionayo ndugu yako ihisi kuwa ni ya kwako. Huwezi kuitatua yote, lakini waweza kumpunguzia kiasi fulani. Isikufurahishe katika nafsi yako ukala vizuri, ukavaa vizuri, ukapanda kipando kizuri, halafu ukamuona ndugu yako anaishi kwa dhiki, anaishi kwa tabu, na wewe una uwezo wa kumsaidia ndugu yako. Kwa nini unashindwa kumsaidia? Na majukumu mengi ya familia, huwezi kuyamaliza majukumu yako, lakini kama Allah ataamua kukusaidia itakuwa ni madogo sana kwako. Shughuli zako na mambo yako iwe sababu ya kutafuta akhera yako, isiwe sababu ya kuiharibu akhera yako. Isikushughulisha dunia ukarudi nyuma kuwasaidia ndugu zako. Isikushughulishe dunia ukadhani kwamba hizo pesa unazokusanya utaingia nazo kaburini. Hasha wakalla, haijawahi kutokea na haitatokea. Usidanganyike na hilo. Kuwa mwepesi, badilika, na uwezekano kubadilika upo. Yawezekana Allah tabaraka wa taala amekuumba na tabia yako ngumu, hupendi kusaidia wenzako, hupendi kushirikiana na wenzako, hupendi kuondolea wazito wenzako. Yawezekana umeumbwa hivyo, yawezekana, kwa sababu Allah anaumba atakavyo, lakini upo uwezekano wa wewe kubadilika. Ni kweli mimi ni mgumu, lakini lazima nibadilike, nahitaji kusaidiwa. Na haya dunia madogo sana, hayalingani nukta moja wala chembe na mazito ya akhera. Na Allah ameahidi atakusaidia mazito ya dunia, atakusaidia na mazito ya akhera. Wewe amsaidia ndugu yako hapa duniani kidogo, katika mambo madogo ya dunia, lakini Allah tabaraka wa taala kuonyesha furaha yake atakusaidia hapa duniani pia. Hiyo siku ya matatizo utahitajika wewe kupata kitu kidogo tu kusaidie, na magumu ya akhera hauna namna ya kupata, Allah atakusaidia, Allah atakuhurumia, Allah atazistiri aibu zako kwa sababu uliwastiri wenzako. Tabia zimepotea katika mujtamaa wetu, tabia zimepotea katika maisha yetu, bali tabia hizi njema zimepotea katika familia zetu.
Tunawajibika kubadilika ili Allah atubadilishie. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawabadilishi watu mpaka watu wabadilike. Badilika, Allah atakubadilishia. Inna ma'a usri yusra, kwenye uzito siku zote kuna wepesi. Mtume hasemi uongo. Tukiyafanya haya, Allah tabaraka wa taala atatufanyia mengi zaidi, bali tutaziacha athari njema tukiondoka hapa duniani, watu watatuhuzunikia na jambo litawaumiza watu, na wewe utakwenda kupumzika katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili, Mtume alayhi salatu wassalam akatuelekeza na kutufundisha katika yale ambayo yanaweza kutupelekea sisi kwa wepesi wa kubadilika. Akatuambia, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kuipita njia, lengo la kupita kwake katika ile njia, anakwenda darasani kusoma, anakwenda kutafuta ilmu, basi Allah tabaraka wa taala atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Allah atampa hidayah. Utabadilika tabia yako kwa kuwa mara kwa mara wayasikia maneno ya Allah na maneno ya Mtume, na huwezi kuyasikia nyumbani kwako. Utoe mguu wako uchukue sababu ya kupata hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah atakuongoza. Huwezi ukaongoka kwa dua peke yake bila ya juhudi ya matendo. Ukakaa nyumbani unaomba dua, Allahumma hdini fi man hadaita, Allah niongoze niwe miongoni mwa wale unaoongoza. Usichukue sababu za hidayah, haiwezekani. Zichukue sababu, alafu Allah anakutilia wepesi. Utajiona unabadilika kila siku, tabia zako, miamala yako, matendo yako yatabadilika kutokamana na hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuitafuta njia akapita njia hiyo kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu. Ilmu inayozungumzwa hapa ni ilmu ya kitabu cha Allah, ilmu ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia mja huyu njia ya kwenda peponi. Wakaeleza ahlul ilm, hakuna njia rahisi inayoweza kumfanya mtu akafika peponi haraka na akafika kwa wepesi kama njia ya kwenda kutafuta elimu. Ukitaka njia rahisi ya kuingia peponi, toka ukatafute elimu. Si lazima ukasafiri kwenda mbali, nchi za mbali. Yapo maeneo watu wanasoma, nenda kasome. Pita katika njia hiyo, kakae chini usome. Utaona Allah anakutilia wepesi njia ya kwenda peponi. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wamekusanyika katika yale majumba wakawa wanakisoma kitabu cha Mola wao, imma wanayasoma matamshi yake na imma wanayasoma yale yaliyofundishwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika mafahamu yanayopatikana kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasomeshana hawa watu, wanasoma, wanasomeshana. Anayejua anasoma, lakini pia anamsomesha mwenzake. Watu hawa wanaokaa katika nyumba za Allah, asema Mtume alayhi salatu wassalam, illa nazalat alayhim as-sakina. Wanasema ahli al-ilm, katika hii kalima imekusanya vitu viwili, an-nafyu wal-ithbat.
Wamajtamau an-nafyu, wala hawakusanyiki. Allah amekanusha kitendo cha watu wanaokusanyika katika nyumba za Allah, ikawa si sababu nyingine kukusanyika kwao, wanakisoma kitabu cha Mola wao, wanasomeshana baina yao, illa istithna at-tathbit, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawa waliokusanyika si kwa lingine, ni kwa sababu ya kusoma na kusomeshana, illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa Allah anawateremshia utulivu katika nafsi zao, katika vifua vyao. Wa ghashiyatuhum ar-rahma, anawafunika hawa waja kwa rehema zake. Lakini pia wahaffatuhum almalaika, malaika nao wanakuja kuwafunika kwa bawa zao. Hayatoshi haya, wadhakarahum Allahu fi man inda, Allah anawataja hawa mbele ya viumbe watukufu zaidi walioko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waoneni waja wangu, wameziacha shughuli zao, wameziacha familia zao, wameacha mambo yao, wamekaa katika nyumba yangu, wanakisoma kitabu changu, wanafundishana baina yao, wananasihiana dini yao. Waoneni waja wangu. Allah anawazungumzeni nyie. Na leo mko tafuta fahari, akazungumzwa kwenye vijiwe vya kahawa, akazungumzwa redioni, akazungumzwa kwenye matv. Wasemaje kuzungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Faida kubwa sana, heshima ya hali ya juu. Una utukufu gani wewe mpaka Allah kuzungumze? Haukuupata huo utukufu ila kwa juhudi ndogo sana ya kutenga muda wako ukakaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma dini yako ama ukawasomesha wenzako dini yako, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, asema alayhi salatu wassalam, man jaa masjidi hadha, atakayekuja kwenye msikiti huu wakati ule msikiti uliokuwepo watu wasoma dini ni msikiti wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapakuwa na misikiti mingine ya watu waende wakasoma dini. Anayekwenda msikitini panasomeshwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yatihi illa li khairi yata'allamuhu au yu'allimahu, hakuja kwa lingine, amekuja kujifundisha yeye kheri ama amekuja kuwafundisha wenzie ile kheri. Shajua kheri, hakutosheka kubakia nayo yeye na akafanyia kazi, akaja nayo msikitini, akakaa na ndugu zake akawafundisha. Wakaja watu kutoka majumbani, wakaja msikitini kujifundisha kheri. Fahuwa bimanzilati almujahidi fi sabilillah, daraja ya mtu huyu ima amekuja kusomesha wenzake, ima amekuja yeye kusoma, basi daraja yake ni daraja ya mtu aliyekuwa katika uwanja wa vita anapambana na makafiri kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila nyingi sana, na hii ni qatrun min al-bahr, ni tone katika bahari ya kheri ambazo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamalizia Mtume alayhi salatu wassalam tabia za watu, fikra za watu, mitazamo ya watu ambao kwa madaraka ya baba zao na kwa elimu za wazee wao na kwa nafasi za famili zao imewatosha hiyo. Hawana haja ya kusoma wala hawana haja ya kusomesha, hawana haja ya kusaidia wenzao wala hawana haja ya kuondolea matatizo wenzao, hawana haja kabisa. Wametegemea baba yangu alikuwa fulani, mama yangu alikuwa fulani, familia yetu ni family fulani, mzee wangu ana kitu fulani. Akatuambia Mtume, waman battaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye amali zake zitamtia uzito kuingia katika pepo ya Allah, nasabu yake iwe tukufu namna gani, haitamtilia wepesi akaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka umma Wale waliokutangulia wametangulia na ya kwao. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wana yao nanyi mna yenu. Kama baba yako alisaidia dini, alisaidia yeye baba yako, si wewe. Wewe pia saidia dini. Baba yako hakusaidia dini, mwache ende zake, wewe isaidie dini. Saidia ndugu zako, saidia familia yako, saidia jamaa zako, shirikiana na wenzako, badili tabia ya mwenendo uliokuwa nao, upate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima Muislamu aishi na maazimio ya kubadilika, sivyo ulivyokuwa jana ukawa na leo. Ondoa ugumu katika fikra zako, katika moyo wako, rejea kwa Mola wako. Wewe ni abdun dhalil, wewe ni mtu mnyonge, huna thamani. Hii dini ndio imekuinua ikakupa thamani. Uislamu ndio umekuinua ukakupa thamani. Shikamana na mafundisho ya Uislamu, badilisha mwenendo wa tabia zako, watu wasikie amani kuishi na wewe, kama walivyosema Waarabu, kun ma'a nnasa kashajara, ishi na watu kama mti, mti mzuri wa matunda wa kivuli. Ishi na watu vizuri. Tarmihim bihajara tatihim bithamara, watu siku zote utaona waupiga mawe mti wa matunda, lakini ule mwembe unaopiga mawe haukasiriki ukaacha kutoa matunda watu wanufaike, kaendelea kutoa matunda watu wakala bure, wala hauombi pesa. Na wewe kuwa hivyo, mbona fulani alimfanyia, mwache na ya kwake. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Anayekufanyia mbaya mfanyie mazuri, usiondoe ubaya kwa ubaya, ondoa ubaya kwa uzuri. Yule unayemfanyia mazuri, kwa yeye kukufanyia kwake mabaya, ile ni teso kubwa unampa, ile ni adhabu kubwa unampa. Yeye anapokufanyia mabaya ataraji kukuudhi wewe uyafanye mabaya zaidi, lakini akukuta wewe ni mtu ambaye hujali yale mabaya yake, wajali Mola wako ataka nini, wajali mtume wako amekufundisha nini. Unayaondoa mabaya yake kwa kumfanyia mazuri. Anayekunyima mpe, anayekudhulumu msamehe, asiyekusaidia msaidie, asiyekunasihi mnasihi, asiyekutaka ushauri mshauri. Kuwa hivyo Muislamu, watu wapate faida kuishi na wewe. Wa khaliqi nnasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri, changamana na watu vizuri, watu wasikie faraja na wasikie amani kuishi na wewe, na ukiondoka baina yao wakukumbuke kwa mazuri. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi ndio ambao tunafufua waliokufa. Allah atawafufua watu wote waliokufa siku ya Kiyama. Wa naktubu ma qaddamu, tunaandika waliotanguliza ya kheri, tunaandika waliotanguliza ya shari. Lakini pia akasema jambo la pili, wa atharahum, tuandika athari walioiacha nyuma. Nini umeacha duniani? Nini umeacha nyuma ya mgongo wako? In khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Ikiwa umeacha kheri wataandika kheri, ikiwa umeacha shari wataendelea kuandika shari. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tuandika walioyatanguliza katika matendo mazuri na mabaya, na tuandika pia vile vile athari walizoziacha nyuma. Tujitahidi kuwa ni watu wenye mapenzi ya kusaidiana, ni watu wenye kutiliana wepesi, ni watu wenye kuhurumiana. Lakini haya hatuyawezi Ila kwa kujituma kuhudhuria katika vikao vya dini. Leo utajua moja, kesho utajua lingine, kesho kutwa utajua lingine. Walillahi alhamdu, umri wako utauhitimisha vizuri. Hasa ukalijua jambo leo, walifanyia kazi leo, na kesho ukaondoka duniani, ukahitimishwa kwenye kesho. Lakini hatuwezi kufanikiwa kwa kupoteza wakati wetu katika kuikusanya dunia. Wanzur man hawa dunya biajmaiha, kaa utafakari kwa umakini vizuri, waangalie, usijiangalie wewe, waangalie wale wanaoikusanya dunia. Matajiri unawajua wewe, viongozi unawajua wewe, waangalie wafanyabiashara wakubwa unawajua wewe, wenye nafasi unawajua. Angalia, wanzur ila man hawa dunya biajmaiha, waangalie wale ambao wamefanikiwa kuikusanya dunia kwa ujumla wake. Miradi imekwenda, shughuli zimesimama, majina yameenea dunia nzima. Hal raha minha bighairi alhamta wal kafan, walipoondoka hapa duniani wameondoka na nini? Hivi kuna kitu unakumbuka wamechukua zaidi ya sanda na pamba? Pamba imetiwa kwenye matundu ya masikio na matundu mengine ya mwili. Sanda wakafungwa miili yao, wakapelekwa kwenye masanduku na mabaniani. Waislamu wakafungwa na sanda wakapelekwa, wengine wakatiwa masanduku wakawekwa kwenye masanduku, na wengine wabaniani wakaenda wakachomwa moto. Wameondoka na nini? Kwa nini uko mbali na watu? Kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya kazi, maisha tu haya. Ukakosana na watu wote, wewe ukadhani kwamba umefanikiwa, umefika. Unapita katika hii dunia. Mali walidunia illa karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Asema alayhi salatu wassalam, sina mimi katika hii dunia ila mfano wa mtu ambaye msafiri amekwenda na safari yake, akapata kivuli cha mti pale, akakaa akapumzika kidogo, safari yake haijafika bado, ataondoka akakiacha kivuli cha mti, ataendelea na safari yake. Na wewe ukipumzika kidogo hapa duniani, kivuli hiki usisahau unapokwenda, hujafika hapa, unapita wewe. Ifanye dunia yako kuwa ni mazraa nzuri ya akhira yako, ili ukafanikiwe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.